Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu na kumheshimu Mungu. Mungu anajali sana hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninamuuliza Mungu nikaseme nini, ndipo akanipa neno hili.
Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7. Mezoea sana kulisoma na kulisikia. Ule mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa 7 ile 14. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha, nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinataka kumleta Mungu kwako kuwa jirani, lakini ukikosa hiki kitu cha unyenyekevu, Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unyenyekevu unabeba kila kitu. Kama unyenyekevu unabeba kila kitu, alafu unyenyekevu ukakosa kwako, ni kwamba Mungu hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu tu unyenyekevu umekosekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu muhimu sana kwa mwanadamu ni swala la unyenyekevu. Ameenda mbele zaidi. Mungu anasema hata kama ukapokea huo unyenyekevu, hata kama umepokea huo unyenyekevu, ameenda mbele zaidi kwamba kupitia huo unyenyekevu, ina maana yeye yuko tayari na kuiponya nchi kwa ajili ya unyenyekevu uliopokea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya unyenyekevu yanakuletea matokeo ya kuwa na fellowship vizuri na Mungu, lakini nje ya hapo huwezi kupata kitu ambacho Mungu amekusudia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na amesema ataenda mpaka kuiponya nchi. Kwa nini ataenda kuiponya? Yaani kwamba ameshapita kwako, ameshapita kwa mume wako, ameshapita kwa mtoto wako, ameshapita kwa mke wako, mpaka amepita mpaka anaenda kuiponya nchi. Kwa hiyo hilo ni kitu kimoja ambacho kinaitwa unyenyekevu. Kwa nje ya unyenyekevu hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni kitu ambacho ni chepesi. Unyenyekevu ni kitu ambacho huwezi ukakidhania kwa jinsi ya mwili, lakini unyenyekevu ni kitu ambacho kinakupa matokeo ya kutengeneza fellowship vizuri na Mungu, ili Mungu ajifunue kwako, ili Mungu ajifunue kwa yoyote ambaye amebeba huo unyenyekevu ninaoeleza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbinguni hakuna kitu ambacho kilimleta kumshusha shetani. Kitu alichokosa ni unyenyekevu. Kwa hiyo kama alikosa unyenyekevu, ni kwamba na wewe ukikosa unyenyekevu, Mungu hawezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu usijaribu kuona mazingira yote, lakini cheki hiki kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu. Ni kitu ambacho kinakuletea matokeo ya Mungu kujifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kwenda nje ya unyenyekevu Ukikosekana kwako. Kwa nini? Kwa sababu unyenyekevu ndiyo jibu. Unyenyekevu ndio inayokupa kibali. Unyenyekevu ndio unayokupa mawasiliano ya wewe na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio inayotengeneza fellowship, ndio inayotengeneza matokeo ya kuamini kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya unyenyekevu itakuwa bure. Watakufurahia wanadamu, watakufurahia wengine, lakini ukikosa unyenyekevu hakuna kitu kitakachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa na kusema unajaribu kuridhika vile wanavyokusifia, unajaribu kuridhika vile wanavyokusifia, lakini hakileti matokeo yoyote ya kusema hiki kwa Mungu hakuna kitu chochote, kwa sababu hakuna aliyejiumba hapa duniani. Kila mmoja aliumbwa kwa sura yake, kila mmoja aliumbwa, ila wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kila mmoja ameumbwa kwa mfano wake, ina maana matokeo ya unyenyekevu yanakuletea fellowship, yanakuletea ujirani, yanakuletea ukaribu wa kukaa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho unaweza ukapata nje ya unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu hicho ndicho jibu la Mungu ambalo limekaa kwako, ambalo limekaa kwa yeyote ambaye anahitaji kumtumikia Mungu. Nje ya hapo hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mlio watumishi wa Mungu, lazima ambaye unamtumainia Bwana usipungukiwe na kitu ambacho kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu ambacho kinakuletea matokeo ya kuamini kwako, ili Mungu aendelee kujifunua kwa sababu ya unyenyekevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kinapatikana kwenye unyenyekevu. Unacheki watu anasifiwe. Zile fedha kwa sababu hamjui Mungu, na fedha zitakuja kwa sababu kuna mibaraka ya aina mbili. Kuna mbaraka wa agano na kuna mbaraka ambao uko nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Sasa athara ya mbaraka ulio nje ya agano ni kwamba hauwezi kufanya kitu chochote, kwa sababu ndio maana nashangaa mtu leo wanasema leo mtu huyu ana mali sana, alafu kesho hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka ambazo ziko nje ya agano. Kwa hiyo zikiwa nje ya agano, zenyewe hizo ndizo ambazo ziko nje ya agano, haziwezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu hazina kitu kile ambacho ni cha agano, lile ambalo alipewa Isaka hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata hivyo vitu ambavyo viko ndani ya agano, utajua namna ambavyo Mungu akuelekeze, namna ambavyo Mungu atafanya pamoja na wewe, ili tu atukuzwe Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndani ya agano kuna raha ambayo huwezi ukafikiri kwa jinsi ya kufikiri, lakini ni raha, raha, raha ndani ya agano. Lakini nje ya agano, na ndio maana unakuta pamoja na hivi unakuta kuna watu wana mazingira ambayo wana fedha, wana nini, lakini cheki mambo anayoyafanya, anamwacha mke wake, anamwacha mume wake, anaamua zile hela zinaanza kumtesa. Kwa nini? Kwa sababu zile fedha ziko nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mali zetu na fedha zetu zimtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu zipo kwa ajili ya Bwana, kwa sababu ndiye Bwana anayetubariki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya unyenyekevu huwezi kupata. Kwa nini? Kwa sababu haziamuliwi, kwa sababu na zenyewe zina wajibu wake wa sheria, namna ambavyo zijeje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, ninakuinua na kukutukuza. Asante kwa ajili ya ratiba hii Bwana, kwa jinsi ambavyo Baba umeachilia neno lako sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelituma kwa kanisa lako. Ninaliinua na kulitukuza jina lako. Pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni kwako mwaminifu wewe uliye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, narudisha utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Amen.
Kwa sababu kwenye neno la Mungu linasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, ndipo mengine yatafuata.
Na wakati tarehe hiyo hiyo ambayo mlikuwa mmetangulia, naamini kama wiki moja au wiki moja na kama sikosei kama wiki mbili, walikuja watu wengine ambao nilikuwa Jumapili kwa ajili ya sehemu hii ya ugeni rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kama fedha natupa Mungu, kama fedha natupa Mungu, si tumtolee huyu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni tabu sana kuona wewe mtumishi wa Mungu mazingira ambayo unaishi, mazingira ya shida. Ndio hiyo mimi sikubaliani nayo. Mimi nimekuwa mbishi na nimekuwa mbishi na ninaona baraka za Mungu zinavyoendelea kumiminika, naendelea kumiliki vitu, naendelea kumiliki, lakini ninatoa. Sina mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Venyewe sina mashaka, ninatambua jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kwangu. Ni kwamba haimaanishi tu hivi, lakini bado mimi wala sioni shida. Wale wakaleta tarehe na wao wakaleta tarehe 17, na wao wakasema, mtumishi, tumekuja kwenye malango haya, tunaomba uwe mgeni rasmi. Nikamwambia, mumeomba, mmeona niwe mgeni rasmi? Nikasema ndio. Majibu na yenyewe yakatoka pale pale. Kwenda nikasema basi mkifika nyumbani nitaangalia kwenye karatasi kwamba niangalie mazingira ambayo hiyo siku ndio hiyo ya sehemu nyingine, lakini walivyoondoka kwenye malango yale kuangalia nikagundua ni tarehe 17 hii ya leo. Basi kwa sababu wao ndio walikuwa nyuma ya yenu, basi wakaamua kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaenda tarehe 10. Kwa tarehe 10 ndipo ambapo nilikuwa kwenye mazingira. Bado mimi hainitishi.
Amen.
Kama anavyosema mtumishi wa Mungu kwamba mazingira yakoje, sijui mtumishi nani, mimi nimepewa mzigo kwamba kila wiki vipindi viruke viwili hewani, viruke viwili kwenye YouTube, watu waangalie. Anayelipia ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama analipia ni Mungu mwenyewe, nashindweje mambo kama haya? Na ndio maana nakwambia mwenyekiti, ulivyosema tu siku ile, ina maana majibu yalitoka pale pale. Kwa kama yalitoka ni makubwa ni ya kwangu, kama yalitoka ni madogo ni ya ndivyo hivyo hivyo ambavyo Roho Mtakatifu kama anavyoeleza mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, dada yangu, hao watu tuwasapoti kabisa kabisa. Kama zinaonekana, jamani, tufanyeni, tufanye kazi ya kumtumikia Mungu kabisa. Kati ya hasira ambazo mimi zinanikamata mimi nikiwa mtumishi, kati ya hasira ambazo zinanikamata ni kwenye kanisa, alafu mmekaa, alafu watu hawana nauli, natakiwa waende wakahubiri Injili, lakini watu hawawezi kwenda sehemu eti kwa sababu hana nauli. Mimi hasira zinanikamata sana. Kwa ndicho kinachonipa namna ya kumtafuta Mungu zaidi na zaidi. Nisema siku moja nikasema kwenye mahubiri yangu, nikasema pamoja na hapa nilipofikia, hizo Biblia tatu nimemaliza zote kusoma. Yaani nimemaliza Biblia ya kwanza nikamaliza yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, nikamkabidhi Mungu kwamba endelea na Biblia, nunua nyingine. Ya pili nikanunua yote, nikanunua tena, nikamaliza yote kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, nikarudisha, nikampa Mungu. Ya tatu hii ndo ninayo na yenyewe nimemaliza yote. Kwa hiyo natafuta Biblia gani ambayo tena nianze nayo kuisoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa wazembe kwenye kumtumikia Mungu, ndio shida tu. Na ndio maana kwenye kutafuta hili neno nilifanya kazi ngumu sana. Siku mbili sipati wala silali kwa ajili ya hili neno. Juu ya habari Ya kunyenyekea kwa Mungu. Ndipo nikapewa somo hili. Ndio maana nimeleta hili. Maana sihitaji kupunguza, sihitaji kunani. Mimi huwa ni msema ukweli. Watumishi wengi wamekuwa sio wanyenyekevu. Kwa nini wamekuwa sio wanyenyekevu? Kwa sababu Mungu hawezi kufanya kukupa maisha wakati wewe ni bahili, wakati wewe hutaki kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Wanakuambia siku za ibada huwezi kaenda kwenye ibada. Wanakuambia kuna mazingira hapo inatakiwa nani, hutaki kufanya. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya kwa sababu ni yeye anayefanya, ni yeye aliyekufanya, ni yeye anayekuruhusu wewe upumue, ni wewe. Sijaona kupungukiwa. Dada yangu mko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaona kupungukiwa. Ninaona tu Mungu akitenda, Mungu akitenda, Mungu akitenda. Na ndio maana nimesema mwenyekiti, utaangalia mazingira kwamba maana jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini mimi hata siku ile ungesema ehe, Mungu amesemeje? Ningekwambia tu tunaingia ibadani, ningekwambia tu Mungu alichosema hiki hapa. Kwa hiyo siwezi kupunguza wala siwezi kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Tunahitaji Mungu wetu tumthibitishe kwa vitendo. Kwa sababu sisi kutumia hela, hao wao wanaonywea kila siku wanafanya kazi nyingine za kufanya ambazo unaona kabisa ziko nje na Mungu. Tunafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima sisi tumthibitishe Mungu wetu kwa vitendo. Kama tumthibitishe Mungu wetu kwa vitendo, tunahitaji ndio tutende, ambapo tutendee wapi? Tutendee kwenye masinagogi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe makini kumtumikia Mungu. Usiwe mzembe kwenye kumtumikia Mungu. Ukiwa mzembe kwenye kumtumikia Mungu, hutaona mafanikio. Kwa nini hutaona mafanikio? Kwa sababu we mwenyewe unajiamini, unaona ni kama akili zako. Kwa hiyo kama unaona kama akili zako, utaendelea kubaki hivyo hivyo. Lakini wengine tutasonga mbele kwenye uchumi, kwenye utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Aweza katunyima kwa sababu ni yeye anayetupa. Kwa zikija na mke wangu wala hakuna shida kwamba okay, hela ambayo jibu lilitoka lile ni hili hapa, hii hela tumwambie Mungu asante kwa ajili ya ratiba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, tuwasapoti hawa watu. Kwa kweli, kwa kweli tuwasapoti ili kwa kweli tunataka mwe jamani kutaharuki, hata kama wanasema nani wanaoimba huko, wasemaje? Wasemaje? New Life in Christ, maisha mapya katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vile ambavyo Roho Mtakatifu alisema nami MC, nikabidhi kama ilivyo, kwa sababu ndivyo ilivyo, kwamba nimesema kama mliimba sawa.
Ebe niseme niseme. Sije nikakosea kuhesabu. Dada, naomba unisaidie bila chochote, hesabu tu hivyo hivyo. Hesabu tu.